Unajua kuna muda unaweza ukafanya kitu kwa kujaribu tu, lakini unajikuta umezama mazima kwenye hicho kitu ambacho ulikuwa unafanya kwa kujaribu. Sasa utanielewa zaidi ukinisikiliza kwa makini kupitia hii movie yetu leo inaitwa Betting on Love. Mimi naitwa Lil CK, twende kazi. Picha yetu inaanza inamuonyesha huyu jamaa alikuwa zake garage hapa, yani anafanya kazi kama mechanic hapa. Sasa anakuja mteja wake ambaye ni huyu bi mkubwa hapa, anamwambia kwamba vipi, kazi yangu vipi, lile gari ilikuwa tayari imesharekebishwa tokea jana. Basi jamaa yetu anasema ndio, nilimaliza kazi jana madam. So huyu mama anasema kwamba sawa, mtoto wangu leo anakuja kulichukua ile gari kwa sababu lileta litengenezwe kwa ajili yake. So baadaye atakuja kuchukua hapa. Akawa amelipia pesa, amempa jamaa pesa nyingi sana. Alafu kuna tunaweza kusema chawa huyu jamaa hapo pembeni naye akapatiwa kidogo. Basi jamaa yetu akawa anamwangalia huyu jamaa amepewa pesa kwa kitu gani. Huyu bi mkubwa akaaga hapa akasema nataka niondoke, ila mwanangu atakuja kufuata gari baadaye. Basi huyu jamaa yetu hapa ambaye anafahamika kwa jina la Oscar akawa anamwambia huyu chawa wake kwamba oya, kwani wewe vipi? Hiyo pesa kwanza umepewa ya nini? Basi jamaa yetu anasema si nimemkaribisha, alafu kumbuka mimi niko side yako bosi bwana, usinifanyie haya mambo. Basi wakawa wametaniana hapo, wakawa wameagana. Huku upande wa pili nakuja kumuona huyu mrembo hapa ambaye anafahamika kwa jina la Bella. Sasa Bella alikuwa ameingia kwake hapa akiwa na mawazo sana siku ya leo. Akawa amepokea simu kutokea ofisini kwake. Hii simu ni mbaya kidogo kwa Bella kwa sababu anapewa taarifa kwamba ofisi yao imefilisika kwa sababu alikuwa anasubiri mshahara wake wa miezi 3 alikuwa hajapatiwa. Sasa hapa yuko na stress sana, anasema kwamba kama miezi 3 hatujaweza kulipwa, sasa mimi kuna haja gani ya kuendelea na kazi? So huyu ambaye anaongea naye kwenye simu anamwambia jipe break kidogo, na ofisi ikiwa vizuri utaingiziwa pesa yako yote. Yani ofisi ilikuwa imeingia kwenye madeni na ikafilisika. Basi hapa Bella anasema kwamba fresh, nitasubiria. So anakuja kukutana na rafiki yake hapa, huyu anaitwa Nora. Huyu ni dem fulani hivi tajiri sana kama unavyomuona hapo, pia ni piskali. So anasalimiana Bella hapa, wanasema tunaenda kutoka out siku ya leo, ilikuwa ni girls out. So amepakiana na rafiki yake kwenye gari hapo, kama unavyoona range fulani hivi, wamepanda hapo. So safari imeanza hapa, tunakuja kumuona rafiki yao mwingine ambaye amekuja kumpokea hapa. Huyu anaitwa Buki. So akawa amepanda hapo kwenye gari, wakawa wanapiga story kuhusiana na maisha yao. Hao ni watu ambao wanakula maisha sana na wamesoma pamoja, so kuna vitu vingi sana ambavyo wanaelewana hapa. Sasa hapa wanaelezana kwamba unakumbuka tulikuwa tunacheza Truth or Dare tukiwa shule, tukiwa chuo. Sasa ile nataka tuiendeleze hapa kama tulivyokuwa na lazimisha Buki aweze ku kesha usiku mzima wakati sisi tumelala, basi nataka pia ile Truth or Dare tuweze kuicheza ukubwani, na hii inamwangukia Bella sasa hivi kwa sababu tulikuwa tunamuonea sana Buki. So hapa Bella anasema kwamba msiniletee michezo yenu hiyo bana, mimi sitaki tena kwa sababu naelewa ni michezo ambayo ni mibaya sana. Basi Nora hapa anasema kwamba mimi nataka nikuofe 1 million naira uweze kucheza hii Truth or Dare. Kama utakubali na utashinda basi nakupatia hiyo 1 million naira. Bella akasema bado siwezi kubali. Huyu Nora nishakwambia na pesa. So akamwambia na kuongezea ni 2 million naira. Bella akasema pia bado sitaki. Akaongeza akasema nakupa 3 million naira. Basi Bella akaona hii ni pesa ndefu sana, alafu kumbuka kwamba amepoteza kazi yake, yani amesimamishwa baada ya kutokulipwa kwa miezi 3. So akaona okay, hii ni big deal na nitachukua hiyo pesa kwa sababu imagine Truth or Dare inaweza kuwa ni kitu chochote ambacho ni rahisi ama kigumu vile vile. So akasema niambie dare yako ni ipi? Basi hapa namuona Nora anasema kwamba dare yangu ni kwamba nataka umtafute mwanaume wa hali ya chini sana ambaye tunafahamu ni wa hali ya chini, hana kitu, alafu uingie naye kwenye mahusiano, umsafishe, yani umuoshe vizuri, alafu awe mwanaume wa standard ambayo hata mimi nikimuona nitatamani kuwa naye. Hiyo ndo dare ambayo natamani uweze kuifanya. Lakini pia hii dare nataka ikamilike kwenye birthday party yangu ambayo inafanyika wiki 2 zinazokuja. Yani ndani ya wiki 2, yani Bella aweze kutafuta mwanaume ambaye ana hali ya chini, alafu amsafishe, alafu amweke kwenye standard ambayo Nora anaweza akamtamani, alafu aje naye kwenye party. Hiyo ndo dare yake itakuwa imekamilika, alafu atapewa 3 million naira. Unaweza kaona ni pesa ndefu sana. Sasa hapa Bella anasema kwamba kwa hicho itakuwa ni ngumu kwa sababu imagine 2 weeks ndo birthday yako inafuata. Sasa ni kama muda mfupi sana kuweza kumpata mwanaume wa hali ya chini alafu kumsafisha na kumweka kwenye hiyo standard ambayo unataka. Nora anasema girl, nakufahamu unapenda wanaume, unajua kumtengeneza mwanaume, kwa hiyo fanya hivyo kama unahitaji 3 million naira. Basi hapa tunaona wamekubaliana na hii wish yao, lakini Bella hapa anasema kwamba no, nitafikiria, nitakupigia simu alafu nitakwambia kama kweli nimetaka kufanya hivyo ama vipi. Ghafla gari yao inazingua hapa, yani inasimama. Bella anasema kwamba gari imesimama, tatizo ni nini Nora? Nora anasema mbona gari yangu ilikuwa fresh tu. Basi kwa sababu hapa mbele kuna garage, basi tuingie hapo ama tumuite fundi aweze kutuangalizia nini tatizo. Bahati nzuri hapa mbele kuna jamaa yetu yule Oscar alikuwa yuko nje ya garage hapo anarekebisha gari fulani barabarani. Akasema okay, yule si mechanic, hebu tumuite afanye kitu. Basi Nora ni mwanamke ambaye anapenda wanaume wenye standard kubwa, yani wenye maisha mazuri. So akimuona mwanaume yote ambaye ana hali ya chini waga anamletea dharau sana. So hapa tunamwona Bella ameenda kuongea na huyu mechanic ambaye ni Oscar, anasema naomba utusaidie kuangalia gari yetu ina shida gani. Basi baada ya kusogea tu kwenye gari hapa, Nora anasema kwamba mbona kama ananuka, mbona Kuna harufu sielewi hapa. Kumbuka Oscar anasikia haya maneno yote. Bella anasema kwamba uelewe kwamba huyu ni mechanic, anafanya kazi ngumu, kwa hiyo kutoka jasho ni kitu cha kawaida. Nora anasema bwana, asisogelee gari yangu, arekebishe tumlipe aondoke. Basi kama unavyomwona mshikaji alikuwa anarekebisha gari hapo, baada ya kupona akachukua chake akawa ameondoka, lakini akawa ameumia sana baada ya kuambiwa yale maneno. Basi kwenye gari hapa Bella anamwambia Nora kwamba usifanye haya maneno, mbona unakuwa uko rude sana kwa wanaume ambao wana hali ya chini, usifanye hivyo, yule ni binadamu pia, ukimwambia maneno fulani huwa anaumia. Basi Nora anasema kwamba inabidi atafute pesa aweze kuondokana na hiyo hali yake aliyokuwa nayo. By the way akaingia na idea hapa akasema ehe, nimekumbuka ile dea yetu, nakumbuka nilikuambia utafute mwanaume ambaye yuko na hali ya chini, kwa nini usimchukue huyu mechanic? Kwa sababu inaonekana kama vile umemtetea sana, ni kama umempenda. Basi Bella akasema wewe unasema nini? Mimi nilikuwa nafanya vile turekebishiwe gari yetu afu tuondoke. Basi tunamwona Nora anasema yes, sawa, nataka huyo mwanaume ndio uweze kuingia naye kwenye mahusiano, namtaka huyo, kama unahitaji 3 million naira yangu. Basi hapa Bella anakuwa amepewa mtihani. Tunakuja kuona siku nyingine hapa ilikuwa ni dukani kwa Nora, moja kati ya maduka yake, alikuwa anaangalia hapa nguo kali ambazo zilikuwa zimeingia kama mzigo mpya hivi, so anachagua pia ya kwake aweze kuchukua aondoke nayo. Basi anapigiwa simu hapa na Bella. Bella anamwambia kwamba vipi, umejiandaa na birthday yako? Kwa sababu najua wewe birthday yako inakuwaga na maandalizi makubwa. Hapa Nora anasema yes of course girl, unafahamu kwamba mimi ni mtu ambaye napenda vitu vizuri, so maandalizi ni mazuri pia. Basi hapa Bella anamwambia kwamba nimeona, nimejifikiria kwa sababu nahitaji sana hiyo pesa, naona kama vile naweza kadeti na yule mechanic kwa kuigiza kama tulivyosema ni truth or dare. So ndadare hiyo, ndakubali hiyo dare yako niweze kudate na mshikaji, alafu siku ya birthday nikija naye unanipatia pesa yangu. Basi Demo anasema okay, safi, nimependa huu mchezo, tuendelee afu tuone inakuaje. Basi leo tunakuja kumuona Bella hapa anaanza kuhangaika kumtafuta ama kutengeneza ushawishi wa jamaa yule mechanic aweze kumpenda. Ameenda pale workshop ama pale garage. Tunakuja kumuona amekutana na yule chawa wa mshikaji ambaye ni Oscar. Anamwambia kwamba gari yangu imeharibika pale juu, nataka niweze kurekebishiwa. Jamaa yetu anasema fresh, twende. Bella anasema hapana, ni nahitaji yule kaka ndo aweze kunirekebishia gari yangu ambaye ni Oscar. So Oscar hapa anamuona yule binti anamkumbuka, alafu kibubububu anaondoka anaenda kurekebisha ile gari yake. Kweli Demu anaongea sana hapa wakati anarekebishiwa gari yake kwamba unafahamu siku ile ni kuona lakini sikukufahamu hata jina lako, alafu pia unajua gari yangu hii inakuwaga na shida tofauti tofauti, so ukirekebisha hapa nitataka pia uweze kuangalia upande wa pili. Jamaa yetu akawa amemaliza kazi pale bila kujibu chochote alichokuwa anaongea huyu mwanamke, akamwambia kazi imeisha, naomba unipe pesa yangu. Basi Bella akawa ametoa pesa bila kuhesabu, akawa amempatia mshikaji, anamwambia okay, chagua hapa, bei yako ni ipi uweze kuchukua. Jamaa yetu akahesabu naira 2 hapo kama unavyoona, kati ya pesa nyingi ama noti nyingi, akachukua noti 2 tu, akamwambia fresh. Basi Demo akamwambia kwamba mbona unaonekana kama vile uko rude, yani kama vile uhitaji maongezi na mtu. Jamaa yetu hakujibu, akaondoka zake kwa sababu alishachukua pesa yake. Basi Bella hapa kwa aibu akawa amepata hasira, akawa ameondoka pia. Tunakuja kumuona amefika nyumbani hapa, akawa anaongea kwenye simu na rafiki zake wale, akaja kupata idea kwamba okay, yule jamani nimpate vipi? Njia sahihi ya kumpata ni kumuita nyumbani, hawezi kuchomoa mwanamume yoyote. Unafahamu akienda kwa mwanamke ni ngumu sana kuweza kuchomoa kama ni swala la mapenzi. So hapa akawa amefikiria idea nzuri sana, akawa amepata idea hii hapa, akaenda kwenye gari yake akiwa na kisu hapo, akaenda akachoma tairi ya mbele kwenye gari yake. So akampigia mshikaji simu. Jamaa tunamuona alikuwa anakula huku, kupokea tu simu akasikia ni sauti ya mwanamke, akamwambia vipi? Bella akasema samani, niko nyumbani, gari yangu imepata pancha, sijui hata imepata pancha vipi, kwa hiyo nilikuwa nahitaji uje kunifikisia. Jamaa akasema umepata wapi namba yangu? Umeona? Bella akasema kwamba nilipewa na mmoja kati ya wafanyikazi wenu hapo, kwa hiyo naomba uweze kunisaidia kwa hilo. Jamaa akasema poa, nitumie address yako. Basi hapa nakuja kumuona baada ya muda kadhaa, jamaa yetu amefikiria sana, akamtuma chawa. Imagine akwenda yeye akamtuma yule chawa. Bella anakuja kufungua mlango hapa, ni geti kubwa, anakuja kumuona yule chawa. Vipi bosi wako yuko wapi? Chawa anasema kwa sababu bosi alikuwa na kazi nyingine pale, ameniambia nije kufix faster faster, na kwa sababu nyumba yako haiko mbali na garage yetu, nimeamua kukimbia haraka haraka kidogo. Demo akawa amechukia sana usoni, japokuwa huyu chawa kufahamu, akasema fresh, nenda gari yangu ile pale. Huku nakuja kuwaona watu watatu leo wamekaa pamoja, na Nora anamuuliza Bella kwamba vipi, uliweza kufanikiwa kuweza kuingia kwenye maisha ya yule mshikaji kuanza kumchezea game? Basi huyu tunamuona tena Buki pia anatoa support yake hapa, anasema tuambie vipi mambo yameendaje, jamaa amekubali, najua yule maskini hawezi kuchomoa hii issue. Basi hapa Bella anasema kwamba sio rahisi kama mnavyofikiria, yule mwanaume ambaye ana msimamo. Nora anasema msimamo gani na hana pesa? Mwanaume yote ambaye hana pesa hana msimamo. Basi anasema haya, tuendelee kusikilizia. Nyie mlisema mnataka muone kwenye party, kwa hiyo haya mambo mengine naomba msiyaongee, mniachie mwenyewe niyafanyie kazi. Basi hapa wanakuja kumuona, wanagundua kwamba Bella hayuko sawa. Wanamuuliza Bella, lakini tukiachana haya yote inaonekana hauko sawa, shida ni nini? Bella anasema kwamba mnafahamu kwamba sijalipwa miezi 3 mshahara, yani ni kama 6 million naira sijaweza kulipwa, alafu sasa hivi sielewi yani kazi yangu iko vipi, kwa sababu nimeacha kwenda hata kazini, kwa hiyo nina mawazo pia ya maisha. Basi hapa tunamuona Nora anamuomba Bella aweze kuwa mvumilivu, lakini pia anamkumbusha kwamba kumbuka una 3 million naira ukiweza kutimiza ahadi yetu, so itakupush kwenye maisha yako. Kwa hiyo fanya hivyo, kuwa serious na hili jambo. Basi fresh tunakuja kumuona baadaye huku Bella amemfuata pia mshikaji wetu Oscar akiwa garage pale, ameenda akamwambia kwamba mbona kama vile nikijaga hapa unihudumii vizuri, wateja wengine unacheka nao unatabasamu nao, lakini mimi nikija hapa na gari yangu kutaka marekebisho unakuwa rude kwangu, yani unakuwa ni mtu ambaye kama hutaki ushirikiano ama unanifukuza kwenye garage yako, shida ni nini? Jamaa yetu akasema kwamba kwa sababu rafiki zako siku ile walitoa maneno ya shombo sana kwangu, unahisi mimi nilikuwa nimejisikiaje baada ya kusikia yale maneno, na usini ulize kwa nini najisikia vibaya, ingalia kuwa wewe mwenyewe unafahamu, wewe ni binadamu, ungeambiwa yale maneno lazima unajisikia vibaya. Kwa hiyo nimesha kurekebisha gari yako, naomba uondoke. Kama unavyoona hapo Bella pia akawa ame lose chance nyingine ya kuweza kumpata mshikaji hapa, basi akawa ameondoka zake. Leo tunakuja kumuona mshikaji wetu hapa anarekebisha gari moja hapo. Cha wake akaja kumuuliza kwamba oya bosi, yule binti ni kama vile anakuja kila siku hapa, ni as if gari yake ni mbovu kila siku, lakini ukweli ni kama ameona kitu kwako hivi. Jamaa yetu akasema wewe umeanza kufuatilia mambo yangu ya nini? Ondoka hapa. So jamaa yetu akawa ameondoka ambaye ni chawa. Leo tunakuja kumuona huku Bella yuko kwenye simu yake anakagua baadhi ya vitu. Kumbuka kwamba hana kazi, kwa anaangalia job opportunity nyingine hapa na vitu kama hivyo hapo. Tunakuja kumuona akiwa barabarani siku ya leo, gari imemzimikia tena. Yaani imekuwa ni kama mikosi baada ya kukutana na mechanic, gari yake inakuwa inasumbua sana. So leo ilikuwa ni weekend, yani ni off days, zile siku ambazo mtu hafanyi kazi. So Bella akawa amejifikiria kwamba huyu mshikaji atakuwa anafanya kazi kweli leo. Kweli tunakuja kumuona Oscar huku yuko na washikaji zake wanapata zao ulevi hapo. So Bella anajaribu kumpigia simu mshikaji, anamwambia naomba uweze kunisaidie, nipo kwenye mtaa mbaya sana, unawezi, alafu gari yangu imezima ghafla, sifahamu ni kitu gani ambacho kinasumbua. Jamaa yetu anamwambia unafahamu kwamba leo ni off day, yani siku ambayo mimi sipo kazini. Bella anasema ndio nafahamu, lakini nipo kwenye mtaa mbaya, naomba unisaidie kwenye hili hapa. Jamaa yetu anakata simu. Basi Bella anajifikiria hapo kwamba leo ni issue serious, alafu jamaa yetu amekata simu, inakuwa vipi? Baada ya muda kadhaa tunakuja kumuona Oscar amejifikiria na amejipeleka mwenyewe kwenye ule mtaa ambao Demo alisema yupo. So amekuja hapa akamwambia kwamba fungua buti niweze kuona. Jamaa akana kagua kagua buti hapa, akamwambia kwamba kuna kitu nimekiona kina shida na hakiwezi kutengenezeka hapa sasa hivi, ni mpaka asubuhi. So cha kufanya sasa hivi ni wewe kwenda nyumbani ama ili gari tuweze kulivuta mpaka garage. Basi demo akasema kwamba sifahamu nifanye kitu gani, naomba unisaidie. Basi jamaa yetu akamwambia naomba funguo. Tunamuona hapa amepewa funguo na moja kwa moja jamaa akawa amempeleka Bella nyumbani kwake, akamwambia kwamba ili gari yako nitakuja kuichukua siku ya kesho nije kuifanyia matengenezo hapa na utaipata jioni. Kwa hiyo kwa sasa hivi naomba tuipake hapa nyumbani kwako kwa sababu garage wamefunga sasa hivi. Basi jamaa yetu akawa amealikwa nyumbani hapa, yaani amealikwa ndani na Bella, akamwambia hawezi kuishia nje, naomba tuweze kuingia ndani basi kidogo tu. Najua kuna mengi ambayo tulipitia huko nyuma, yani kupewa hasira na marafiki zangu baada ya kuambia yale maneno, lakini kumbuka sio mimi na nisha kuomba msamaha sana. Kwa hiyo ili nione kama umenisamehe, naomba uweze kuingia ndani upate kidogo kinywaji, kwa sababu nafahamu leo ilikuwa ni weekend na ulikuwa sehemu ya kupata kilevi kidogo, so nilikatisha siku yako, naomba tuende ndani nikupatie pia kilevi. Basi jamaa yetu akawa amekubali hapa, ameingia ndani, wamepata unywaji hapa, lakini jamaa yetu alikuwa ameshapiga chupa kadhaa siku ya mchana, I mean siku hiyo mchana. So leo pia akawa amepata chupa fulani hivi kama mbili, glass tatu hivi hapo kwa huyu dem. So akawa ameanza kupata dizi fulani, akamwambia naomba niende nyumbani sasa hivi, time imeshaenda. Bella akamwambia utaenda kweli kwa sababu unaonekana kama umelewa? Jamaa yetu akasema niko strong bana. Kunyanyuka jamaa yetu inaonekana kabisa hayuko sawa, yani kweli amelewa. Basi Bella akamwambia kwamba hivi vidole hapa niambie vipo vingapi? Vidole vilikuwa vitatu, lakini mshikaji wetu akasema vitano. Bella akasema huwezi kufika nyumbani kwa hali kama hii hapa, tulia nikuletee shuka lako hapa. Basi Bella kama ameingia chumbani, amekuja na blanket hapo. Tunamwona jamaa yetu akawa ameshalala hapo, Bella akamfunika. Angalia mtoto wa kike alivyokuwa amekuja na night dress hiyo hapo, yani anaonyesha kabisa alikuwa amekuja kumtega mshikaji, lakini mshikaji alikuwa amelala, so hakumuona Bella. Basi asubuhi panakucha, tunamuona Bella ameamka mapema na kuja kumwambia jamaa yetu good morning, kumwangalia mshikaji hayupo, aliondoka mapema sana. So akawa amechukua blanket lake amerudisha ndani. Huku tunakuja kumuona Nora akiwa na boyfriend wake. Huyu ndio boyfriend wake ambaye ni tajiri sana. Kumbuka Nora alikuwa na plan nyingi sana kwa ajili ya birthday yake, na moja kati ya plan za Nora zilikuwa ni kuweza kuvalishwa pete ya uchumba na huyu jamaa wake hapa, na alikuwa akiwaambia marafiki zake kwamba na imani kwamba mpenzi wangu atanivalisha pete kwenye hii birthday. Nishamuona na plan nyingi sana na mimi, na nahisi kwamba itakuwa ni plan ya kunivalisha pete. Basi rafiki zake akasema okay, tutaona. So hapa Nora anamuuliza boyfriend wake kwamba vipi hivi kwenye birthday yangu umeniandalia zawadi gani? Jamaa anasema kwamba na plan ni kutoe out sehemu fulani special sana, niende nilale na wewe, yani nikukule wewe mwenyewe, yani uwe wa kwangu siku nzima.
Demo akawa anashangaa, mimi na plan ya kuvalishwa pete, unaniambia unipeleke out. Tushatoka sana out. So tunamuona hapa ametengeneza sura fulani hivi ya kuchukia. So huku upande wa pili tunaonyeshwa tena Bella kama amemfuata jamaa yetu Oscar pale garage. So Bella amekuwa akipiga sana route za kwenda garage kumuona jamaa. Basi jamaa yetu anamuuliza hapa, mbona kila siku unakuja hapa? Kwa nini, una shida gani? Basi Bella anasema kwamba nimekuja gari yangu tena inasumbua. Jamaa anasema no, gari haisumbui, wewe utakuwa na mambo yako tu mengine. Basi Bella hapa anamwambia kwamba wewe uoni, yani mpaka nikwambie. Basi hapa atakuja kumuona yule mteja wa kwanza ambaye ni bi mkubwa ambaye anaheshimiana sana na mshikaji wetu Oscar, amekuwa ni mteja wa siku nyingi sana. So hapa bi mkubwa ameingia, Oscar akabadilisha mada kwa huyu demu akasema, he, niambie gari yako ina shida gani nyingine? Kama haina shida naomba uende, tayari nishatengeneza. So bi mkubwa kwa sababu ni mtu mzima akawa ameelewa kwamba Oscar kuna kitu ambacho anakikwepa kwa huyu mwanamke. So hapa akawa anatengeneza gari, bi mkubwa akawa anamwangalia Oscar akasema, Oscar, kuna kitu nimekiona kwa huyu bibie kabla hujanitengenezea gari yangu. Inaonekana mwanamke anakupenda, alafu wewe ni kama vile haumuelewi hivi, yani haumpi tension. Kwani shida ni nini? Oscar akasema amna, huyu ni mteja tu kama wateja wengine, usijali mama. Basi bi mkubwa akasema muangalie, kuna kitu, mimi ni mwanamke, nimemuona mwanamke mwenzangu tukiwa tunahitaji kitu fulani, naona kabisa kuna kitu anakuonyesha lakini wewe ugundui. Oscar akasema sawa, nitazingatia hilo. Basi baadaye tunakuja kumuona Oscar baada ya kumtimua yule dem muda ule, yani kumtimua Bella na kuzuga kwamba alikuwa anahitaji kupewa huduma, kumbe Bella amekuja kumuona tu akagundua kosa lake. Basi Oscar kama amemtumia message ya kumwambia kwamba nisamee kuhusiana na mapema leo kwa sababu nilikuwa kwenye hali ambayo ni ya tofauti kidogo. Mwanamke akamwambia kwamba sawa, nimekusamehe lakini nitakusamehe kama utakubali kutoka dina na mimi. Basi jamaa yetu akaandika dina, kama dina hamna tatizo, fresh. Basi tutakuja kuona leo hapa usiku, I mean ile siku usiku wametoka dina. So Oscar amevaa kidogo leo ki brother man, alafu dem pia amevaa, amewaka, amempeleka Oscar kwenye hii hotel moja hivi expensive sana. So baada ya kuletewa menu ya chakula, Oscar akawa anaangalia bei ya vile vyakula, akaona kabisa hii sio level yangu, yani sio pesa ambayo naweza nika afford, yani chakula ambacho naweza nikalipia hapa kula usiku wa leo naweza nikala siku tatu. So anaona kabisa huyu dem maisha yake na yeye ni tofauti. Akamchana kwamba mimi siwezi nikalipia chakula cha bei hii hapa, kati hii ni pesa ambayo mimi naweza nikala siku mbili siku tatu. Kwa hiyo nahisi kwamba umechagua mtu ambaye sio wa standard yako. Yani hata kama ni rafiki, tafuta mtu ambaye mnaendana naye. Nahisi kama vile mimi sio hadhi yako. So akawa ameondoka kwenye restaurant hapo. Basi dem akawa ameshangaa sana baada ya jamaa kuondoka na kutegemea kama anaweza kaondoka kwa design hii hapa. Baadaye tunakuja kumuona Oscar akiwa anatengeneza gari hapa akiwa na mawazo sana. So hatufahamu ni mawazo ya kitu gani. Baadaye tunakuja kumuona huyu mteja hapa ambaye amekuwa akitengeneza sana gari kwa Oscar hapa. Anakuja kulalamika, anasema kwamba nimekuletea siku ya jana gari afu umeharibu gari yangu kinoma. Yaani huyu jamaa ni mtu wa ajabu sana. Gari yangu umeipatia mafuta tofauti na design ya mafuta yake. Umeniharibia gari, sasa naenda kuripoti, naenda kushtaki wewe. Oscar anaomba msamaha hapa, anasema samahani, nilikuwa siko vizuri kiakili, so naomba unisamehe. Yaani sio kawaida yangu. Yule mteja anaondoka akiwa na hasira sana. Tutakuja kumuona tena yule bi mkubwa ambaye ni mteja mzuri sana wa Oscar kwenye gereji yake. Amekuja hapa anamwambia kwamba Oscar, jana jirani yangu amekuja kutengeneza gari hapa kwako, nilimdirect aje kutengeneza, lakini umemtengenezea vibaya. Yaani kitu ambacho mimi mwenyewe nimeregret kuweza kumdirect hapa. Ameniambia kwamba huduma aliyopata hapa ni huduma mbaya kwa sababu gari yake imezidi kuwa mbovu. Basi Oscar anajifikiria kwamba tatizo ni kitu gani. Yule bi mkubwa anamuelewa, anamwambia kwamba kama ni moyo wako umevunjika, yani unahitaji kufixiwa, fix kwanza kabla hujafix vitu vya watu, kwa sababu inaonekana kuna kitu unakiwaza wewe. Kama ni mwanamke yule niliyekuambia, basi kaa uongee naye, shida ni nini? Kama unampenda haijalishi mwanamke ana hadhi gani, kama mwanamke amekupenda amekupenda tu. Basi Oscar hili swali linamuingia sana, lakini kumbuka kwamba amemuudhi sana Bella baada ya kumfanyia kile kitendo siku ile kwenye sehemu ya kula pale. So anajaribu kutafuta nafasi ya kuweza kuongea na Bella lakini anakosa. Bella anapita kila siku kwa sababu hii ni njia yake hapa. So amepita siku ya kwanza, ameweza kumuona jamaa pale, jamaa anataka kumuita Bella, Bella akatoa gari kwa speed kali. So akawa amemwacha jamaa, hataki kuongea naye. Siku ya pili pia Bella leo anarudi kutokea kazini, amepita pale na speed kali, jamaa anataka kuita Bella aweze kusimamisha gari, lakini Bella akawa ameondoka kwa speed kali pia. So leo tunakuja kumuona mshikaji wetu amekuja moja kwa moja kwa Bella pale nyumbani kwake kwa sababu anapafahamu. So anakuja kumwambia kwamba naomba unisamee kwa kile ambacho nilikifanya siku ile. Na Bella hapa anamwambia kwamba sina haja ya kukusamehe kwa sababu uliongea vitu ambavyo unahisi wewe kwako ni sahihi. Basi jamaa yetu akawa anasema kwamba naomba unisamehe, nimetoka hivi garage, nilivyo na mavazi yangu hapa kuonyesha kwamba huyu ndio mimi, haya ndio maisha yangu. Yale ulionionyesha sio maisha yangu, mimi ndio maana nilikasirika sana. Basi demo akasema kwamba kwa hiyo unahitaji vipi? Jamaa yetu akasema kwamba kama unahitaji tutoke out, naomba nikutoe out mimi mwenyewe kwa hadhi yangu. Basi demo akasema fresh, andaa hiyo out. Na hii ni out ambayo utanifanyia kwenye mechanic, yani kwenye mechanic shop, yani garage.
Sasa jamaa yetu akasema ndio, nimekuandalia out ya garage, so utataka kuifahamu out iko vipi. Leo tunakuja kumuona Chao amevaa kisuti fulani hivi cha mchongo, alafu anasubiri gari kama mheshimiwa anaingia hapo. Tunamuona Bella ameingia na jamaa yetu Oscar, na Oscar ameandaa kisehemu fulani hapo garage, akawa amekiwekea taa nini, mazingira fulani ambayo mwanamke akifika pale aonekane kama vile hii ndo sehemu ambayo mimi nahitaji kuishi na wewe, yani inabidi ni accept mimi na maisha yangu haya. Basi Bella akawa amefurahi kwa sababu anampenda mshikaji. Hapa tunaona siku ya pili anamwalika jamaa pia nyumbani, unapiga story hapo, anamkaribisha mpaka chumbani siku ya leo. Leo ndo mambo yamekuwa magumu kweli kweli, kwa sababu jamaa yetu amepelekwa chumbani, alafu Bella mbele yake akamvulia ile night dress, anakuja kumuonyesha shape la Bella hapa. So jamaa yetu alikuwa hana jinsi. Jamaa yetu anauliza vipi, uko sahihi na hichi kitu ambacho nakifanya? Bella anamwambia kaa kimya, anamziba mdomo hapa, alafu anampa bonge ya romance hapa. Jamaa yetu naye akawa ameingia mkenge, akawa amelala Bella siku hiyo. So ame have fun hapo, ame have sex na vitu kama hivyo hapo. So Bella leo anaamka asubuhi anamwambia kwamba nimefurahi sana kuwa na wewe hapa, lakini kuna kitu nataka nikuombe. Jamaa yetu anasema kitu gani tena hicho? Umeshaanza, ni mapema sasa hivi Bella. Bella anasema kwamba wiki inayokuja ni birthday party ya mshikaji wangu na ningependa tuweze kwenda pale kama couple, yani nikupeleke pale hiyo kama date. Jamaa yetu akasema washikaji zako ni watu wenye hadhi, alafu mimi hadhi yangu ni ya kawaida, so ningeona kwamba hiyo sio sehemu sahihi ya mimi kwenda, chagua sehemu nyingine. Bella anasema no, kama unataka kweli kuniona nikiwa na furaha naomba uweze kukubali. Jamaa yetu anasema sawa sawa, tutaenda basi, hamna noma. Basi hapo wanakisiana na vitu kama hivyo hapo. Huku tunakuja kumuona tena Bella anaongea na Nora kwenye simu, anasema kwamba girl, mwanaume sasa hivi ameingia kwenye mkenge, kwa hiyo andaa pesa yangu vizuri kabisa, kwa sababu nahisi kama hiyo pesa ni ya kwangu. Basi mapenzi yamenoga, tunamuona Bella anampelekea anaenda kumuona Oscar mpaka garage sasa hivi bila gari kuharibika. Lakini pia Oscar leo amekuwa mwanaume fulani hivi special sana, amemletea Bella, amemwandalia Bella zawadi, anamtolea hapo perfume ya gari, anamwambia kwamba gari yako itakuwa inanukia vizuri muda wote. Na Bella naye anamtolea Oscar zawadi ya nguo, anamwambia kwamba hizi ni nguo ambazo unahitaji uvae wewe. Basi jamaa yetu anasema hizi ni nguo za gharama sana naona. Bella anamwambia yes, ni za gharama na ningependa uzipokee kwa sababu najua unakataga vitu vya gharama, lakini hizi hapa ni kwa sababu yangu, naomba uvae tuweze kutoka out. Basi jamaa yetu anasema sawa, kwa sababu nakupenda nazipokea. Basi wanakisiana hapa na mambo yanakuwa vizuri sana. Basi tunakuja kuona leo ndo siku ambayo ni birthday party ya Nora. Tunaona hapa nyumba imeshaandaliwa kwa ajili ya house party na unaona magari kibao hapo yamepakiwa, so watu wana have fun hapo siku ya leo humu ndani kwa sababu ni birthday party ya Nora. Nora anapiga simu kwa boyfriend wake, boyfriend wake ashiki yule jamaa yetu ambaye ana michuzi, umeona. Sasa hapa anakuja kuonekana Bella ameingia na Oscar, amemwacha hapo, anamwambia ngoja nikamwangalie rafiki yangu Nora kule juu. Lakini kumbuka kwamba jamaa yetu alifahamu Nora alimtolea maneno mabaya, so alikuwa na ka ubishi fulani kuja kwenye hii party, lakini kwa sababu Bella alilazimisha, aliamua tu kuja kwa sababu Bella alimwaminisha mshikaji kwamba wale pia wanataka kuomba msamaha, kwa hiyo naomba twende. So jamaa alikuja kwa ushawishi mkubwa sana. Basi tutakuja kumuona hapa Bella ameingia chumbani, anakuja kumtazama Nora ambaye ni birthday girl. Birthday girl analewa. Bella anasema kwamba unalewa, kwa nini unalewa? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Basi Nora anamwambia Bella kwamba imagine jamaa apokei simu, alafu kitu ambacho nimefind out kwa sababu nili weka mpelelezi baada ya kumwona jamaa yetu haeleweki. Nimekuja kugundua kwamba mshikaji ana mpenzi mwingine, so ananicheat. Kama sasa hivi nimepewa taarifa tayari kwamba mshikaji yupo na mwanamke mwingine. Hivi kwa nini nafanyiwa hivi? Kwa nini nikimpenda mtu ananiumiza? Umeona? Bella akamwambia kwamba usijali kwa sababu leo ni birthday party yako, tuachana haya ma heartbreak na vitu kama hivyo hapo. Wapo watu wengi sana hapo nje wanakusubiri wewe tuweze kuenjoy birthday. Kwa hiyo hata kama una maumivu girl, vaa, pendeza, alafu uje tu celebrate birthday yako. Achana na mambo ya wanaume sasa hivi. Nishakwambia kwamba mwanaume akikuumiza una move on na maisha mengine. Basi tunamwona Bella amerudi kwa mpenzi wake ambaye ni Oscar, wanapiga story hapo, wame have fun nini, anamwambia tena ngoja nikamwangalie Buki ambaye alikuwa anakuja kwenye hii party, so atakuwa amefika, ngoja nikamwangalie huku upande wa pili. Basi Oscar anamwambia fresh, haina noma. Anaendelea kukaa hapa, bahati mbaya anatokea Nora, anakuja kumuona Oscar hapa moja kwa moja. Basi Oscar anasimama kwa sababu aliambiwa kwamba Nora pia anataka kuomba msamaha kwa kile kitu alichokifanya. So amesimama hapa akajichekesha. Nora akasema unanikumbuka wewe ni yule mechanic eh? Ni mtu wa garage. Jamaa yetu akasema ya ni mimi. Akasema oh okay, kumbe unapendeza eh. Kumbe Bella amefanyia ushauri, amefanyia kazi ushauri wangu wa kukupendezesha uje hapo uonekane kidogo mwanaume ambaye una hadhi, maana ulikuwa ni mwanaume ambaye unaonekana tofauti, yani unaonekana kama vile maskini sana. So jamaa yetu anasikia maneno na anaanza kuumia, anasema Bella, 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 yani sijaelewa ni kitu gani? Anamwambia hajakwambia Bella nilimwahidi nampatia 3 million naira aweze kukutoa kwenye hali yako ya chini, akufanye mwanaume fulani mwenye hadhi na nikuone leo kwenye pati yangu. So naona amefanya, ametimiza, na leo kweli unanishawishi hata mimi niweze kuwa na wewe. Basi jamaa yetu baada ya kusikia maneno akawa amechukia sana, mdogo mdogo akaanza kuondoka, na Nora bila kufahamu kwamba amefanya makosa akawa ameondoka zake. So tunamuona Bella amerudi hapa, anakuja kumwangalia Oscar yupo, anauliza Oscar ameenda wapi? Mmemuona mwanaume alikuwa amekaa hapa? Basi watu wanamwambia tumemwona akiwa anaelekea zake nje. Basi huku tunakuja kumuona tena Bella amemfuata Nora chumbani, anamwambia kwamba wewe ndio umemwambia mambo yote ambayo tulikuwa tunayafanya Oscar, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anafahamu zaidi ya mimi, wewe na Buki. Basi Demo anasema kwamba ndio nilimwambia, na inabidi ufurahi kwa sababu game yako imepita, yani umeshinda, umeweza kumtengeneza huyu mwanaume awe mwanaume ana muonekano mzuri. Kwa hiyo jiandae, nitakupa 3 million naira zako. Unaonekana ume panic vipi? Kwani umempenda mshikaji? Si game imeshaisha na kupatia pesa zako. Basi Bella anamwambia kwamba hapana, huwezi control maisha ya mtu kila siku, huwezi control maisha ya mtu ambaye unahisi unaweza kucontrol maisha yake. Nishakwambia huu ni mchezo ambao mimi nita decide kama uendelee kuwa mchezo au vipi, kwa sababu mimi nisha fall in love kwa huyu mshikaji. Nora anacheka sana, anasema yani wewe, mimi na imani ulikuwa ni mchezo, kwa hiyo achana na huyu mshikaji. Basi Bella kama amemfuata mshikaji kabla hajafika nyumbani. Mshikaji wetu akawa amesimama hapa na Bella akasema, hivi unafahamu kwa nini mimi nilikuwa na ugumu sana kuweza kukuruhusu ama kukuchangamkia siku ya kwanza ambayo umekuja? Unafahamu story yangu? Basi ngoja nikwambie, mimi nishaikuwa na mwanamke ambaye nampenda sana. Huyu mwanamke nilifanya kila kitu ili aweze kuwa na furaha, lakini mbaya zaidi ni kwamba baba huyu mwanamke alikuwa anitaki, anihitaji, anataka mtoto wake aweze kuolewa na mtu mwenye pesa. So mimi nilichokifanya nilikuwa nalazimisha mapenzi kwa huyu mwanamke kwa sababu mwanamke alikuwa ananipenda sana, lakini baba yake alikuwa hataki. So kitu ambacho kilitokea siku moja ni huyu mwanamke alitoroka, alikuja kwangu na akaniambia kwamba yuko tayari hata kutoroka na mimi kwa sababu ananipenda sana, hataki kuolewa ama kuwa na mshikaji mwingine tofauti na mimi. Sasa kitu ambacho kilitokea, kitu ambacho kinanifanya niwe mgumu sana kumpenda mtu, ni siku moja ambayo huyu mwanamke alikuwa ameenda kununua vitu kwa ajili ya kuniletea nyumbani, yani aje kunipikia, lakini taarifa zilifika kwamba alipokuwa pembezoni mwa barabara lilitokea gari ambalo lilipoteza uelekeo, likaenda uelekeo wake, so likamgonga akafariki hapo hapo. Baada ya kufariki, babake akajua ni mimi ambaye nimetengeneza plan, kwa sababu mtoto wake alikuwa anaolewa na mtu mwingine, so alihisi kama mimi naenda kumpoteza. So niliingia wivu, labda nilituma lile gari liweze kumgonga yule mwanamke. Baada ya kufariki tu, babake akanichukua akanitengenezea kesi na nikafungwa jela kwa miaka 5, kitu ambacho kiliniumiza sana. Nimeenda kufungwa jela kwa kosa ambalo sijafanya mimi na ni kwa mwanamke ambaye nilikuwa sihitaji kumpoteza. Kwa hiyo jela nilikuwa na machungu ya kufungwa bila kosa la halali, lakini pia kumpoteza mwanamke ambaye nilimpenda sana. Baada ya hapo nilivyotoka nikahama kabisa katika hiyo sehemu ambayo nilikuwa naishi, na sikutaka kabisa kurudi katika hilo eneo. Ndio maana nikaja huku kutafuta maisha. Nilikuwa napambana kwa kidogo changu ambacho nilikuwa naingiza kupitia garage, niliridhika, nilikuwa naishi maisha mazuri. Sikutaka kabisa mwanamke aingie kwenye maisha yangu, lakini wewe umeingia kwenye maisha yangu na umeniumiza kwa sababu uliniambia yale maneno ambayo uliongea rafiki zako ni uongo, lakini leo nimekuja kufind out kwamba hata wewe pia ulikuwa unacheza mchezo wa pesa, unauchezea moyo wangu kwa ajili ya kupata pesa. So ni kitu ambacho kimeniumiza sana. Sasa sikia nikwambie, akawa amevua zile nguo ambazo Bella aliweza kumnunulia, akavua shati akamwambia kwamba hii suruali nitakuletea kesho asubuhi kwako. So jamaa yetu akawa ameondoka. So tunamuona Bella hapa amempoteza mshikaji. Simu za Bella zikaanza kuita sana kwa mshikaji, lakini jamaa yetu ashiki simu kwa sababu amekosana sasa hivi na Bella baada ya marafiki zake kumwambia ile kauli, yani Nora kumwambia ile kauli kwamba alikuwa anachezewa tu. So leo tutakuja kumuona Buki, Bella pamoja na Nora walikuwa nakula hapa na wanapeana story kama kawaida girls. Wengine wakiwa wamechukiziana hapa kwa sababu Bella amemchukia sana Nora baada ya kufanya kile kitu. So Nora hapa anasema kwamba imagine yote yametokea, wanaume hao wametuumiza. Mimi mwanaume wangu ameniumiza, lakini nisamee Bella kama ulikuwa umefall in love kwa yule jamaa, lakini mpaka sasa hivi unatakiwa ufahamu kwamba ameshachukia kwa ameondoka. Sisi hatutaki kugombana, sisi ni wasichana ambao tumetoka mbali, kwa hiyo tuendelee kuwa tu na upendo ule ule, wanaume watakuja. Sasa hapa Bella akaanza kumchana Nora, akamwambia wewe ni binafsi, yani ukipoteza wewe unataka na wengine tupoteze pia. Kitu ulichokifanya mimi sijakipenda. Nora akasema usijali, nishakwambia nakupatia pesa zako, kwani kuna shida? Ile ilikuwa ni truth or dare, yani ilikuwa ni mchezo, kwa hiyo inabidi uelewe hilo. Umeona pesa yako nakupatia, so haya mambo mengine tuyaache. Basi wakawa wamecheka hapo na wakawa kama vile wamesahau. Basi huko tutakuja kumuona tena yule bi mkubwa amemfuata jamaa yetu ambaye ni Oscar Garage pale, akawa amemfuata Garage Oscar, anamwambia kwamba Oscar, vipi, uko fresh sasa hivi? Umeona bi mkubwa anasema Tangu hizi siku mbili tatu nikileta gari hapa nakuona kama vile hauna furaha, yani kuna kitu ambacho kimepungua kwenye maisha yako. Uko sawa kweli? Jamaa yetu anasema niko fresh, lakini ni ukweli kwamba Oscar pia alikuwa tayari ana maumivu fulani hivi. Basi bi mkubwa baada ya kukutana na Bella kisirisiri huko, akawa siku ya leo amemuomba Oscar kwamba anaomba aweze kumpeleka sehemu aweze kutengeneza gari, kuna gari imeharibika nyumbani kwao usiku. Basi jamaa yetu Oscar akasema fresh. Leo tunakuja kumuona hapa bi mkubwa amemleta Oscar kwa Bella bila kumwambia kwamba unaenda kwa Bella. So Oscar anafika anamwambia bi mkubwa, umejuanaje na huyu mwanamke na imekuwaje? Basi bi mkubwa anamwambia kwamba siku moja nilikutana na huyu mwanamke akiwa barabarani na alinieleza hisia zake kwako. Ni kweli kuna vitu alikuwa anafanya, lakini alijikuta amezama kwenye mapenzi. Yani anahitaji aweze kuongea na wewe, lakini ulikuwa upokei simu wala huwezi kujibu message zake. So aliniomba mimi niweze kukutanisha na wewe kisirisiri kama hivyo. So naomba kama unaniheshimu mwanangu uweze kuongea naye, umsikie anasema nini. Basi hapa Bella akaanza kujieleza baada ya bi mkubwa kuondoka, na anasema kwamba kweli nilikuwa nacheza mchezo na rafiki zangu, ilikuwa ni truth or dare, na walinidare niweze kutafuta mwanaume wa hadhi ya chini ili niweze kumtengeneza. So nilivyokuona siku ile nikaona wewe ndo unafaa. So kama unavyoona hapa, ili begi lina 3 million naira, na kama wewe utaweza kulipokea, kwa sababu uniamini kwamba nilikuwa nafanya hivi kwa sababu ya pesa, lakini mwisho siku nimekupenda na wewe uniamini kama nimekupenda, nilikuwa nafanya hivi kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo hizi pesa nimekuletea wewe uweze kufanyia kitu chochote. Jamaa yetu akasema kwamba hizo pesa sizitaki kwa sababu sio pesa zangu na ni pesa nyingi ambazo hazinihusu, zisije zikanitokea puani. Basi demu akasema fresh, kwa sababu hizi pesa mimi sizitaki, nilikutaka wewe na moyo wako. Hizi pesa tumpatie yule mlinzi pale, ili uamini kwamba mimi sitaki pesa na kutaka wewe, tumpatie yule mlinzi aweze kuona ni siku yake ya bahati. Basi jamaa yetu akazani kwamba ni masiara, akasema fresh, fanya hivyo. Demu akawa anataka kumpatia zile pesa mlinzi, yani akawa anataka kwenda kwa mlinzi. Basi jamaa yetu akamshika demu akamwambia, hebu acha masiara, unataka kweli ukampatie pesa hizi zote mlinzi kwa kitu ambacho hajakifanya, yani hamna kitu cha maana amekifanya, umpatie pesa zote hizi? Demu akasema ndio, nataka iwe uaminifu, yani uniamini kwamba mimi sitaki pesa na kuhitaji wewe. Basi jamaa yetu akamwambia kwamba achana na haya mambo yote. Basi demu akawa amemsogelea pale, wakapigana denda tena pale. Yani jamaa yetu akawa kama vile amemsamehe demu kwa yale ambayo aliyafanya. Basi hizo pesa ambazo walikuwa wamepokea kutokea kwa Nora, wakawa wameenda kufungua workshop nyingine ambayo ilikuwa ni Oscar Auto Clinic. Hii ni kwa ajili ya gari, yani ilikuwa ni kama gereji fulani hivi classic ndogo ndogo, lakini inafanya kazi kubwa kwa sababu ilikuwa na vifaa vingi, investment ilikuwa ni nyingi kutokana na zile pesa ambazo waliweza kushinda kwenye Truth or Dare. So ilikuwa ni mchezo, lakini jamaa yetu akajikuta ameingia kwenye mahusiano na huyu mwanamke, na mwanamke pia akawa ame fall in love kwa mshikaji. So picha yetu ikawa imeishia hapo. Hii picha inaitwa Betting on Love, unaweza ukaifuatilia uweze kufahamu mambo yalikuwa vipi humo ndani, kwa sababu ni picha kali sana. Mimi naitwa Lisike, nikukumbushe tu usiache kusubscribe kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo tunakuletea movie kali kila siku. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.